Nimo kwenye maandalizi ya kwamba wananchi tutawagawia. Sasa nilikaa na serikali yangu ya mtaa tukaona kwamba si vyema wananchi wa hapa wanaenda mpaka hadi Nyankumbu uhitaji wao, ingawaje na Kibukoni kipo, lakini haitoshi mpaka wanaenda Kibukoni nani Nyankumbu. Sasa tukaonelea kwamba kulikoni huduma zipatikane Nyankumbu, heri zipatikanie hapa Nyamarembo. Kajitosa na serikali yangu tukanunua hili ambalo tunatarajia kuwagawa wananchi, kila mmoja na kitalu chake kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya mambo mbalimbali watakaoazimia wao wenyewe wananchi kwamba hili soko litakuwa na nini, kwa sababu kuzindua soko au kuweka mradi wa soko si mpaka wananchi wenyewe washirikishe kwamba wanahitaji nini, waweke nini na nini hapa. Eneo ndio hili. Asante sana.
Hapa bwana, sisi tuwapongeze kama jumuiya ya vijana, sisi tuwapongeze, maana soko hili wanufaika wa kwanza ni sisi vijana, maana sisi ndio tutakuja kufanya biashara hapa, sisi vijana ndio tutapata hela hapa, sisi vijana ndio wapo wengine wataajiriwa kwa ajili ya kutoza ushuru hapa. Kwa hiyo wanufaika wakubwa ni sisi vijana. Kwa hiyo sisi serikali ya mtaa wa Nyamarembo kwa niaba ya jumuiya nzima tuwapongeze. Kiongozi mzuri ni yule anayeacha alama. Hizi ni alama ambazo hata leo Gulaka ukihamia Dar es Salaam huku tutakukumbuka bwana. Kwenye kipindi cha mzee Gulaka serikali yake ilinunua eneo la soko ambalo ndilo hili soko watu wanafanya biashara. Na ukubwa wa ile eneo tulivyolitembelea tu zaidi ya mita 100 kwa urefu. Hapo mmeupiga mwingi. Hongereni sana.
Asante sana. Mradi mwingine tunao hapo wa shule.
Wa shule.
Maneno mtembeleni.
Twende twende Tabora, twende Tabora,